Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho yangu. Na Mungu akubariki sana sana kwa kusubscribe pia. Na kama wewe hujasubscribe basi usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele. Na kwa wale ambao wanafuatilia YouTube, jina la channel yangu kwenye YouTube ni Amon Mandele. Ukitafuta Amon Mandele, ukisearch Amon Mandele, basi utapata mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel yangu ya YouTube. Na maisha yako hayatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Nakumbuka mafundisho yote ni kwa misingi ya neno la Mungu. Sasa leo tutakwenda kujifunza kichwa cha ujumbe unaosema kwa nini Mungu huchagua vitu dhaifu na vilivyodharauliwa. Kudharauliwa. Kwa nini Mungu huchagua vitu dhaifu na vilivyodharauliwa na vilivyodharauliwa na vilivyodharauliwa. Unaposoma neno kwenye kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, utagundua kwamba watumishi wengi ambao Mungu huwachagua na kuwafanya kuwa vyombo vyake vya thamani, mara nyingi ni watu ambao ni wanyonge, ni watu ambao kwa maana ya kibinadamu ni watu wasio na sifa, ni watu wasio na sifa, ni watu wasio na sifa. Petro na Yohana ambao walikuwa ni moja ya nguzo ya mitume. Tunajua kwamba Petro, Yohana na Yakobo walikuwa nguzo ya mitume. Petro na Yohana ambao Mungu aliwafanya kuwa nguzo ya mitume walikuwa watu wasio na elimu, watu wasio na elimu wala maarifa. Na neno la Mungu limeweka wazi kwenye Matendo ya Mitume 4:13. Mitume 13. Petro na Yohana waliposimama mbele ya viongozi wa dini, waliposimama mbele ya makuhani, walionekana wana ujasiri sana. Na Biblia imeweka wazi kwamba makuhani, viongozi wa dini, walipoona ujasiri wao na kujua kwamba hawana elimu wala wasio na maarifa. Kwa Petro na Yohana walikuwa hawana elimu wala maarifa. Je, elimu ni mbaya? No, sizungumzii kwamba elimu ni mbaya. Lakini ninachozungumzia ni kwamba unaposoma neno la Mungu kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, utagundua kwamba watu wengi ambao Mungu aliwatumia hawakuwa na elimu kubwa, hawakuwa na maarifa makubwa, walikuwa na udhaifu kwa maana ya kibinadamu, walikuwa hawana sifa kwa maana ya kibinadamu. Lakini Mungu aliwachagua hao hao, hao ambao ni dhaifu, hao ambao wanadharauliwa, aliwatumia kufanya mambo makubwa, aliwatumia kufanya mambo makubwa. Kumbuka hata wakati Yesu anachagua kina Petro ambao ni wavuvi, walikuwepo watu ambao ni wasomi, walikuwepo watu ambao wamebobea hata kwenye sheria za Musa, walikuwepo au viongozi wa dini ambao wamesoma, wanaifahamu Torati vizuri, lakini Mungu akawachagua, akachagua baadhi ya watu ambao ni wavuvi, Petro na Yohana mojawapo ambao walikuwa ni wavuvi, lakini hawana elimu, hawana elimu wala maarifa. Kwa waliposimama mbele ya makuhani, Petro na Yohana waliposimama mbele ya viongozi wa dini, wale viongozi wa dini ambao walikuwa ni wasomi, wanajua Torati vizuri, wameelewa Torati vizuri, wakashangaa ujasiri wao na wakajua kabisa kwamba hao watu hawana elimu wala hawana maarifa. Hawana maarifa, lakini kwa nini wanaongea kwa ujasiri hivi? Biblia imeweka wazi kwamba wakatambua ya kwamba hao watu walikuwa pamoja na Yesu. Ninachotaka kuzungumzia ni kwamba kwa nini Mungu huchagua vitu dhaifu na vilivyodharauliwa na kuvitumia, kuvitengeneza na kuvitumia kufanya mambo makubwa. Kufanya mambo makubwa. Kwa nini Mungu anatumia vitu kama hivyo? Ndicho ambacho tutakwenda kujifunza leo. Walikuwepo watu wa elimu, narudia tena, walikuwepo watu wenye elimu na maarifa, walikuwepo watu wasomi, lakini Mungu Yesu aliamua kuchagua vitu dhaifu kwa maana ya kibinadamu. Walikuwa hawana elimu sana, walikuwa hawana maarifa sana, lakini Mungu Yesu akawachagua hao ili wakafanyike mchango mkubwa katika kujenga ufalme wake, ufalme wake. Sasa kwa nini Mungu anafanya hivyo? Ndicho ambacho tunakwenda kujifunza leo. Je, kumbuka pia, narudia tena, sio kwamba elimu ni mbaya, sio kwamba ni elimu ni mbaya. Elimu ni ya muhimu, elimu ni ya muhimu. Na kama wewe ni mwanafunzi, soma kwa bidii, elimu ni ya muhimu. Lakini ninachozungumzia ni kwamba unapojaribu kusoma Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, utatambua kwamba sio wasomi wengi ambao Mungu aliwatumia. Na ndio maana hata sasa wasomi wengi wanakataa, wanasema kwamba hakuna Mungu wala hakuna wokovu. Hakuna wokovu. Wako wasomi wengi wana elimu zao, wengine ni maprofesa, wengine ni madokta, lakini kwa habari ya mambo ya Mungu wanayapinga wazi wazi, wanayapinga wazi wazi.
Wanapinga waziwazi. Kwa watu wengi ambao Mungu anawatumia ni watu ambao ni dhaifu kwa maana ya kibinadamu na watu waliodharauliwa. Ni watu waliodharauliwa. Sasa kwa nini Mungu anachagua watu vitu dhaifu na vilivyodharauliwa na kuvitumia kufanya mambo makubwa? Kwa nini asichague wasomi? Kwa nini asichague watu wenye hekima ya mwilini? Kwa nini asichague watu wenye nguvu? Kwa nini asichague watu ambao wanaonekana kwa maana ya kibinadamu kwamba wana uwezo mkubwa? Wana uwezo mkubwa. Je, watu wenye uwezo mkubwa Mungu awatumie? No, anawatumia, lakini ni wachache. Lakini wachache. Lakini wachache. Kwa hiyo tutaangalia sababu nne. Tutaangalia sababu nne kwa nini Mungu anachagua vitu vidhaifu na vilivyodharauliwa. Tusome kwanza kwenye Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 1:26 mpaka 29. Wakorintho wa kwanza, waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorintho 1:26 mpaka 29. Wakorintho, waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorintho 1 sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 29. Paulo anasema kwamba maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia, mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko, vile vilivyopo. 29. Mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu, asije akajisifu mbele za Mungu. Kwa Paulo anaandika waraka huu kwa Wakorintho. Sasa maana ndugu zangu, nyi wenyewe mnajua mwito wenu ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini. Sio kwamba wenye hekima ya mwilini Mungu hajawachagua. Wapo wenye hekima ya mwilini ambao Mungu amewachagua, lakini si wengi, ni wachache. Lakini pia si wengi wenye nguvu. Je, wapo wenye nguvu ambao Mungu amewachagua na kuwatumia? Wapo, lakini si wengi. Si wengi wenye cheo. Je, wapo wenye cheo ambao Mungu amewachagua na kuwatumia kufanya mambo makubwa? Wapo, lakini si wengi. Lakini si wengi. Hasa bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia hii. Na ndio maana wakati mwingine tunapotangaza habari za Yesu wanatuona kwamba hatuna akili, wanatuona kwamba ni wapumbavu. Tunapoambia habari za wokovu wanatuona kwamba sisi ni wapumbavu, sisi tumepungukiwa. Hasa bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia hii awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia hii, ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam vitu ambavyo haviko, ili avibadilishe vilivyoko. Mwenye mwili awaye yote asije akajisifu. Kwenye huu waraka tunaangalia kwa nini Mungu huchagua vitu dhaifu na vilivyodharauliwa. Kwa nini? Paulo ameweka wazi kwenye waraka. Sasa sababu namba moja ya Mungu kuchagua vitu dhaifu na vilivyodharauliwa. Sababu namba moja, ili chochote kitakachofanyika kupitia vitu vinyonge na vilivyodharauliwa kwa maana ya kibinadamu, kila mtu aseme kwamba ni Mungu. Kila mtu aseme kwamba ni Mungu. Kumbuka tulitangulia kusema kwenye Matendo ya Mitume 4:13 kwamba kina Petro pamoja na Yohana walikuwa na ujasiri usio wa kawaida, na huo ujasiri uliwashangaza makuhani, uliwashangaza viongozi wa dini. Wakasema kwamba watu ujasiri wanaotoa wapi? Elimu hawana wala maarifa hawana. Lakini wakagundua kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Kwa hiyo Mungu huchagua vitu dhaifu na vilivyodharauliwa ili chochote kitakachofanyika kupitia vitu vinyonge hivyo na vilivyodharauliwa, kila mtu aseme kwamba ni Mungu, kwa sababu wanajua kabisa hao watu kwa maana ya kibinadamu hawana uwezo wote, hawana nguvu yote, hawana sifa yote, hawana maarifa yoyote. Hiki kinachofanyika ni Mungu, hiki kinachofanyika ni Mungu, kwa sababu Mungu anataka kupokea utukufu. Mungu anataka jina lake litukuzwe kupitia mtu yoyote yule, kupitia mtu yoyote yule.
Na sababu namba 2 ambayo tumejiangalia pia kwenye hiyo Wakorintho wa kwanza 1:26 mpaka 29, ili awaibishe wenye hekima, ili awaibishe wenye hekima, ili awaibishe wasomi kwa maana ya dunia hii. Kumbuka Biblia imesema kwamba kwenye Wakorintho wa kwanza 1:20 kwamba hekima ya dunia hii kwamba Mungu ameifanya kuwa ni upumbavu, kumfanya kwamba ni upumbavu. Kwa Mungu anachagua vitu vinyonge na kuvitumia kufanya mambo makubwa ili kuwa challenge wale wenye hekima, kuwa challenge wale wanaojifanya kwamba wanajua, kuwaibisha hao ambao wanajifanya kwamba wanajua. Na ndio maana Mungu aliamua kumtumia Petro, alikuwa hana elimu. Petro, Yohana alikuwa hana elimu, walikuwa ni watu wa kawaida, wala hawana maarifa. Na narudia tena, sio kwamba watu wenye hekima, watu wenye elimu zao Mungu hawatumii, anawatumia, lakini ni wachache. Kwa nini anawatumia ni wachache? Kwa sababu ni wachache sana ambao anaweza kuwa na hekima mwilini huu au elimu kubwa ya dunia hii akaweza kunyenyekea. Na Mungu anataka unyenyekevu. Mungu anataka watu wanaojishusha. Mungu hataki watu wanaojivunia elimu zao, anaojivunia uwezo wao. Hataki watu wa namna hiyo. Anataka mtu anayenyenyekea, anayemkiri yeye. Chochote kinachofanyika anamkiri yeye. Kwa sababu namba 2 ya kuchagua vitu dhaifu na vilivyodharauliwa ili awaibishe wenye hekima. Lakini sababu namba 3, ili aviaibishe vyenye nguvu, ili aviaibishe vyenye nguvu, ili aviaibishe vyenye nguvu, ili aviaibishe vyenye nguvu. Wako watu wengi ambao wana nguvu kwa maana ya kibinadamu, kwa maana ya kibinadamu, na wanajivunia nguvu zao, na Mungu hataki wewe ujivunie nguvu zao. Kwa anavichagua vitu ambavyo ni dhaifu ili aviaibishe vile ambavyo vina nguvu. Na sababu ya mwisho, sababu namba 4, ili mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu. Mungu hataki mwenye mwili awaye yote ile ajisifu, na ndio maana anachagua vitu vidhaifu na kuvitumia kufanya mambo makubwa, na ndio maana anavitumia vitu vilivyodharauliwa na kuvitumia vitu vilivyodharauliwa kufanya mambo makubwa, na ndio maana anavitumia vitu ambavyo havina hekima mwilini wakati mwingine ili kuviaibisha, ili mwenye mwili yoyote asije akajisifu. Mungu hataki kujisifu. Hataki ujisifie nguvu zako, ujisifie elimu yako, ujisifie uwezo wako, ujisifie elimu yako. Mungu anachotaka jina lake litukuzwe. Chochote kinachofanyika kupitia wewe, jina lake litukuzwe. Na kwa sababu watu wengi wenye hekima ya mwilini, wenye uwezo wa kimwili, ni vigumu sana, ni wachache sana ambao wanaweza kujishusha, ni wachache sana ambao wanaweza kunyenyekea. Mungu anatumia watu wengi ambao ni dhaifu kwa maana ya kibinadamu, watu waliodharauliwa kwa maana ya kibinadamu. Na ndio maana kwenye ufalme wa Mungu, watu wanaofanya kazi kubwa kwenye ufalme wa Mungu, wasomi wapo kweli, lakini sio wengi, lakini sio wengi, kwa sababu wengi hawawezi kunyenyekea, wanajivunia elimu zao. Ndio hao ambao wakati mwingine wanasema kwamba Mungu hayupo, ndio hao ambao wakati mwingine wanasema kwamba Yesu hakufufuka, ndio hao ambao wanasema kwamba hakuna cha Mungu, hakuna cha Mungu. Lakini Mungu yupo, Mungu yupo, Mungu yupo. Kwa hizi ni sababu nne ambazo za Mungu ambazo zinamfanya Mungu kutumia vitu dhaifu na vilivyodharauliwa. Kumbuka sababu namba 1, ili chochote kitakachofanyika kupitia vitu vinyonge na vilivyodharauliwa, kila mtu aseme kwamba ni Mungu. Kila mtu aseme kwamba ni Mungu. Jina la Bwana litukuzwe, kwa maana hata mkimwangalia kwa maana ya kibinadamu, huyo mtu hana uwezo wote, hana maarifa yoyote. Hiki kilichofanyika kupitia yeye, kila mtu akiri kwamba ni Mungu, na Mungu anataka kutukuzwa. Na sababu namba 2, ili awaibishe wale wenye hekima, wale wanaofikiri kwamba wana hekima ya mwilini, hekima ya mwilini ambayo Mungu ameifanya kuwa upumbavu. Je, hekima ya mwilini ni sio ya muhimu? Hekima ya mwilini ni ya muhimu, lakini Mungu hataki tuitumainie hiyo elimu. Kwa Mungu anavitumia vitu vidhaifu na vinyonge, vidhaifu na vinyonge na vilivyodharauliwa, ili awaibishe wenye hekima. Sababu namba 3, aviaibishe wenye nguvu. Ni kweli kwamba una nguvu, una uwezo mkubwa, uwezo mkubwa kwa maana ya kibinadamu, lakini Mungu hataki utumainie huo, na kwa sababu anajua kabisa wewe akikutumia jina lake litatukuzwa, amechagua kutumia vitu ambavyo ni dhaifu ili jina lake litukuzwe. Lakini sababu namba 4 ambayo tunaipata kwenye Wakorintho wa kwanza 1:29, ili mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu. Mungu hataki ujisifie, anataka umtukuze yeye, anataka umtukuze yeye. Usijisifie elimu yako, usijivunie elimu yako, usijivunie hekima yako, bali katika kila jambo umkiri yeye. Sema kwamba ni Bwana, sema kwamba ni Bwana. Kwa hizi ni sababu 4 za Mungu kuchagua vitu dhaifu, vitu dhaifu na vilivyodharauliwa Na kuvitumia kufanya mambo makubwa. Unataka Mungu akutumie kufanya mambo makubwa? Nyenyekea, jishushe, usitumainie uwezo ulio nao, usitumainie hekima ulio nayo, usitumainie nguvu ulio nayo, usitumainie maarifa ulio nayo. Mtumaini Bwana, mkiri yeye, naye atakutumia kufanya mambo makubwa. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Ninaamini ya kwamba mbarikiwa, na kama mbarikiwa, basi unaweza kuwashirikisha watu wengine mafundisho haya. Lakini ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel ya YouTube, usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel ya YouTube utayapata, na maisha yako hayatabakia jinsi yalivyokuwa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.